Na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nafikiri tulisema tutaenda kujibu maswali kabla hatujaanza kipindi. So nafikiri tutaangalia swali moja nilisahau, lakini lingine nimekumbuka. Uliuliza kuhusu andiko na ulisema pale kwenye Timotheo waraka wa pili sura ya 3:16 nisema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Halafu la pili alipoenda ni Korintho waraka wa pili sura ya 3 mstari wa 6, naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko bali wa Roho, kwa maana andiko huua, bali Roho huhuisha. Okay, tuko darasani, sawa? Well, nataka nikupe kanuni moja ambayo inaweza kusaidia kuelewa na mara nyingi kutafsiri kwa usahihi maandiko. Kitu cha kwanza ambayo tunahitaji kukumbuka na kutumia, sijui tunajua neno hii muktadha. Je, kuna mtu ambaye anaweza kunielezea muktadha ni nini? Karibu.
Najaribu kidogo. Muktadha ni kama kanuni ya ni kanuni.
Okay, sawa, ni kanuni, lakini natafuta maana ya neno hilo sasa. Aha.
Jaribu muktadha unaofahamu ni mazingira ya kitu fulani au mahali fulani.
Okay. Safi sana. Mazingira, kwa hiyo ni hiyo ambayo nilikuwa natafuta. Kwa unaposema muktadha, kwa mfano tumesoma mstari mmoja hapa kwenye Wakorintho waraka wa pili sura ya 3 mstari wa 9. Muktadha yake sasa ni sura ya 6. Umeelewa? Sio mstari ule ule tu, na pengine tunaweza kuchukua mstari ule ule na bila kuelewa mstari ule una maana gani. Pengine muktadha inaweza kutusaidia kujua ina maana gani hapa. Kwa hapa tukirudi tunafanya zoezi hii pamoja. Sote tuende kwenye Biblia zetu, Wakorintho waraka wa pili sura ya 3. Tunaweza kusema sura hii inahusu nini hasa? Sura hii ya 3 Wakorintho. Baadhi ya Biblia, kwa mfano mimi nina Biblia ni toleo la zamani, ila ina maneno machache magumu yaliyobadilishwa. Kwa hiyo ni RSUV, ni Revised Standard or Union Version. Kwa ni kama toleo la zamani, ila kuna baadhi ya maneno machache yaliyobadilishwa. Na hapa ina kichwa hapa, na pengine hizi zinaweza kutusaidia. Nasema wahudumu wa agano jipya. Na pale tunapoanza kusoma tunaona Paulo anaongea na watu pale wa Korintho na ni kama kutetea hudumu yao. Sawa? Kwa sababu anasema tunaanza tena kujisifu wenyewe au tunahitaji kama wengine barua zenye sifa kuja kwenu au kutoka kwenu? Kwa anatetea huduma yao na huduma yao, halafu anatofautisha Agano la Kale na Agano Jipya. Kwa kweli inachofanyika hapa, lakini tunaenda kuangalia kwa mfano, anasema nini ni barua yetu Halafu 3 inasema mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoiandaa, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Kwa sasa anatofautisha kati ya nini na nini? Vitu ambavyo walipewa kwenye Agano la Kale, hizi vibao vya mawe, sawa? Anasema lakini agano letu au injili yetu imeandikwa katika mioyo ya watu. Ni kitu cha roho, sio kitu cha labda yani ni tofauti na sheria. Ni hivyo ambacho anaenda. Sijui mpaka hapa tunaendelea vizuri. Aha, basi tuendelea. Na tumaini hilo tunalo mbele za Mungu kwa njia ya Kristo. Si kwamba tunatosha sisi wenyewe kufikiri kuwa neno lolote ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu unatoka kwa Mungu. Naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya. Anaendelea hivyo, sisi ni wahudumu wa agano jipya. Mungu anatuwezesha. Unaona, tuko pamoja? Sema, si kama tumepewa vibao kama walipewa, yani kupitia Musa, sio kama tuna vibao hivi vya mawe, lakini ni kitu ambacho Mungu anafanya hapa. Si wa andiko bali wa roho, kwa maana andiko huua bali roho huhuisha. Kwa hata hapa anaendelea katika wazo hilo hilo, anasema andiko lile au sheria zile si kama zinahuisha watu, zinafanya watu kuwa hai, bali zinaleta changamoto, zinaleta shida katika utekelezaji. Kwa bado hapa hapa anatofautisha kati ya Agano Jipya na Agano la Kale. Si kama anasema andiko haina maana. Katika muktadha hapa nafikiri tunaanza kupata andiko analolizungumzia ni sheria ya Agano la Kale pale. Sijui tunaenda sambamba mpaka hapa. Tunaona kwa namna muktadha inasaidia hapa, mazingira inasaidia kuelewa ana maana anafundisha nini. Basi ikiwa hudumu ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe, anarudi pale pale, kuchorwa kwenye mawe ni Agano la Kale, anazungumza hivyo, ni Torati tuseme, ilikuja katika utukufu hata Waisraeli hawakuweza kuukazia macho uso wa Musa kwa sababu ya utukufu wa uso wake, nao ni utukufu uliokuwa ukibatilika. Je, huduma ya Roho haitazidi kuwa katika utukufu? Kwa anatofautisha hapa katika Torati na Agano Jipya. Kwa kifupi anachofanya. Nafikiri ni maneno yale ambayo yanatupa shida kidogo pale. Mbona anasema andiko huua? Anazungumza Torati. Kwamba haileti uzima kama Agano Jipya. Lakini pia tunaweza kwa nafikiri tumeanza kupata pale pale katika muktadha, lakini pia tukienda huko kwenye Warumi 7, tunaweza kupata kitu ambacho kinaendana na hii. Kwa hiyo 7 naanza mstari wa kwanza, ndugu zangu hamjui maana nasema na hao waijuao sheria ya kuwa Torati humtawala mtu wakati anapokuwa yu hai. Anaanza kuzungumza kuhusu Torati au sheria. Halafu analeta mfano ya mwanamke na mume wake kwamba wamefungwa wakati wote wapo hai, lakini mmoja akifa basi huyu yuko huru, anaweza kuolewa au kuoa mwingine. Halafu 4, kadhalika ndugu zangu, ninyi pia mmeifia Torati kwa njia ya mwili wa Kristo, mpate kuwa mali ya mwingine, yeye aliyefufuka katika wafu, kusudi tumzalie Mungu matunda. Kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili, tamaa za dhambi zilizokuwako kwa sababu ya Torati zilitenda kazi katika viungo vyetu, hata mkaizalia mauti mazao.
Basi sasa tumefunguliwa katika Torati, tumeifia hali ile iliyotupinga, ili sisi tupate kutumikia katika hali mpya ya roho, si katika hali ya zamani ya andiko. Halafu anaendelea, tuseme nini basi? Torati ni dhambi? La hasha. Halafu anaendelea, anazungumza namna Torati ni kama inatufikisha, inatuonyesha dhambi ilivyo. Kwa nafikiri Warumi 7 hapa inaendana na Wakorintho waraka wa pili sura ya 3 pale, inatusaidia kuelewa. Na labda kuna mchango zaidi kuhusu hilo. Karibu yote mwenye mchango ama ni swali, labda una kitu mwenyewe. Karibu mwenye swali. Basi sema tu. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Asante sana mwalimu. Naposoma Biblia kidogo, mara nyingi mimi huwa inanichanganya na kunipeleka kwenye pori zito. Kwa hapa nilikuwa na swali lingine ambalo kidogo linanichanganya juu ya Krismasi. Wakristo wengi tunasherehekea siku ya Krismasi kama siku ya kuzaliwa kwa Yesu, tarehe 20 na ngapi na tano ya mwezi wa 12. Sasa ili swali nilikutana nalo katika habari za huku na huku, shuhudia kufanyaje. Sasa nikakosa majibu, wakawa wamenipa kitabu cha Yeremia 52 mstari ule wa 31.
Samahani, Yeremia.
Yeremia 52 mstari wa 31. Yeremia 52 mstari wa 31. Labda mtu anisomee kidogo ili nijenge hoja ya swali hapo kidogo. Mstari wa 31. Yeremia 51 mstari wa 31.
31 inasema hivi: hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12, siku ya 25 ya mwezi, Evil-Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani. Niendelee. Akasema naye maneno mazuri, akaweka kiti chake juu ya viti vya wafalme waliokuwa pamoja naye huko Babeli. Naye akabadili mavazi yake ya gerezani, akala chakula mbele yake daima siku zote za maisha yake. 34 Na kwa posho yake alipewa posho ya daima na mfalme wa Babeli. Kila siku alipewa posho hata siku ya kufa kwake, siku zote za maisha yake.
Sasa swali langu liko hivi katika kusoma Biblia kwamba nikitazama hii tarehe mwezi wa 12 tarehe ya 25 ya mwezi wa 12 ndipo kuna sherehe ya mtu ambaye alikuwa ametoka gerezani. Sasa Krismasi tunasherehekea sherehe ya kuzaliwa kwa Yesu au tunasherehekea sherehe ya huyu mfungwa aliyotoka gerezani?
Bwana Yesu asifiwe. Sijui kwa nini ni bahati yangu kupata maswali magumu. Yeah. Okay, kuna mawili. Hata ukiacha hiyo, kuna watu ambao wamefanya utafiti kurudi nyuma na inaonekana kabisa kwamba kuna sherehe ya upagani uliokuwepo katika siku hiyo ya 25 mwezi wa 12. Na kuna watu labda niseme kanisani tuna mchanganyiko.
Kuna wengine kutokana na hii wanasema basi kwa sababu ilianzishwa katika siku hiyo hiyo, basi sio sahihi sisi kusherehekea hiyo. Lakini wengine wanaweza kufanya kwa moyo mweupe tu, wanasema basi tunasherehekea tu kuzaliwa kwake Yesu, sio kitu kingine. Kwa tena sitakupa jibu moja kama nilisema. Labda kuna mwingine anataka, anaweza kutoa shauri hapa, lakini mtu akiweza, isipokuwa kikwazo, isipoleta kikwazo au labda shida kwenye jamii, mimi sioni kwamba wanafanya vibaya wanaosherehekea kuzaliwa kwake Yesu siku hiyo ya 25 mwezi wa 12. Ila wengine ambao wanaona kwamba kwa sababu tunaona kabla ya Yesu kuja kuna wengine ambao walikuwa wanatumia siku hiyo hiyo, sisi hatutaweza. Basi sawa, haina shida. Tunaweza kukubali siku za Pasaka, hatuna shida pale. Na ni muhimu zaidi. Pasaka ni muhimu zaidi kuliko kuzaliwa kwake Yesu. Hata nyinyi wa Tanzania, ni kitu ambacho nilijifunza nilipokuja hapa. Mara nyingi nyinyi mnasherehekea siku ya kifo cha mtu maalum kuliko siku ya kuzaliwa. Ni kweli au sio kweli? Kuna siku nyingi unaweza kuangalia kwenye kalenda. Yaani labda Mwalimu Nyerere alikufa siku fulani na ni siku ambayo wanasherehekea. Kwa hiyo yani hii siku ya Ijumaa Kuu na Pasaka, yani naona ni muhimu zaidi kuliko kusherehekea kuzaliwa kwake. Ila labda kuna mwingine ana mchango hapa. Karibu.
Asifiwe.
Amen.
Na mimi niongezee tu hapo kwamba ukiangalia sana hakuna mahali pameandikwa kuhusu tarehe 25 Disemba kwamba Yesu ndiye alizaliwa.
Mhm. Yeah. Yeah.
Yaani tuanzie hapo.
Yeah.
Kwa hiyo utagundua kwamba ni siku ni labda ni namna tu ambavyo pengine watu walijaribu kupiga hesabu majira kuangalia kwamba alikuwa ni majira haya ndio hivyo Maria akafanya hivi, lakini sio kwamba Biblia imesema kwamba tarehe 25 Disemba Yesu alizaliwa.
Mhm.
Na kwa msingi huo pia sidhani kama mtu akisherehekea tarehe 25 kuzaliwa kwa Yesu na mtu asiposherehekea tarehe 25 kuzaliwa kwa Yesu kwamba hawa watu watakuwa wametenda dhambi. Na kwa habari hiyo tujue kabisa kwamba hatuwezi tukasema huyu anayesherehekea ametenda dhambi, huyu ambaye asherehekei ametenda dhambi. Hakuna popote kwamba labda kwa sababu hiyo itakuwa ni makosa. Ila cha muhimu sana sasa ni kwamba kweli tunatambua kuzaliwa kwa Yesu Kristo na kwamba alizaliwa akiwa mtakatifu.
Mhm. Yeah.
Biblia inatufundisha kwamba alizaliwa na Bikira Maria. Kwa hiyo alitoka mbinguni, lakini ili auvae mwili ilikuwa lazima azaliwe, na ndio maana akazaliwa na Bikira Maria.
Mhm.
Hicho ndio kuzaliwa kwake kwa mazingira hayo ndio kwetu sisi kunatufaa zaidi kwamba alikuwa ni hana dhambi, alikuwa ni mtakatifu, na ndio maana amekuja kwa ajili ya kutuokoa.
Yeah. Mhm.
Katika Mathayo ile 1 anasema maana atazaliwa, atamzaa mwana ambaye atawaokoa watu na dhambi zao. Kwa hiyo cha msingi sisi pale tuangalie tu kwamba alizaliwa Yesu bila kujua tarehe 25 au tarehe ngapi, lakini alizaliwa Yesu akiwa ni mtakatifu kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu.
Mhm.
Na kwa nyongeza zaidi kwamba tunapozungumzia mambo ya tuseme kuzaliwa kwake mwenye Yesu Kristo, hiyo tarehe 25 kama nilivyosema kwamba hatuna sababu sana ya kumhukumu mtu mwingine ambaye anasherehekea, mwingine asherehekei. Ukiangalia kuna watu wengine ambao siku hiyo wanaosherehekea siku hiyo ndio kwanza wanafanya ufisadi.
Mhm.
Yaani ndio kwanza wanafanya mauchafu katika kusherehekea hiyo siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, ndio wanajiingiza katika mambo ambayo sio mazuri. Je, ni kweli tunasherehekea kweli kabisa kwa namna hiyo? Kwa hiyo kumbe Yesu anatakiwa tu azaliwe ndani ya mioyo yetu, ndio iwe sherehe kubwa sana. Tunapomkubali Yesu katika maisha yetu, hiyo ndio sherehe kubwa. Na ndio maana kuna makanisa mengine ambayo pengine hayasherehekei hata hiyo siku ya kuzaliwa kwa Yesu.
Mhm.
Hakuna, wanaona kama hakuna, pengine sio lazima sana, lakini tusiwahukumu wale ambao pengine wanasherehekea kwa sababu ni wenye dhambi.
Ila wanaposherehekea na kunywa na kulewa na kula na ufisadi na ulafi wa kila aina, hapo ndo wanaingia kwenye makosa. Kwa mfano upande wangu mimi kanisani kwetu tunachokifanya, tunajua tarehe 25 hii ni siku ya likizo, watu wanakuwa kwa likizo, wanakuwa wapi? Kuna siku tunasema okay, tarehe 25 hii itukute tupo kwenye mkutano, tunaandaa mkutano hata wa siku 5 kuanzia tarehe 22, 23, 24, 25 mpaka 26 tunakuwa na semina zetu mbalimbali za kikanisa, lakini si kwa lengo la kusherehekea ile siku, ila ni kwa ajili tu ya kwamba watu wawe busy wakati huo kwa semina mbalimbali za kiroho na kuepusha watu wasiende kutangatanga kwa ajili ya kusherehekea Christmas na nini. Kwa hiyo tunakuwa na kambi tu mahali tumejificha hapo, tunafundishana neno la Mungu hivyo. Lakini hatuwahukumu wanaosherehekea na sio dhambi wakifanya vile, kwa mawazo yangu mimi. Ila cha msingi ni Yesu akae azaliwe katika maisha.
Yeah, na ni kweli ni pale pale pia lazima yani kuamini kwamba Yesu alikuja ni jambo la msingi. Ni kwa mfano kwenye Yohana waraka wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili ni namna moja ya kupima roho. Yani lazima wakiri kwamba Yesu alikuja katika mwili.
Yeah.
Naomba kuongeza kidogo. Ya, asante sana mwalimu na majibu mazuri kwa mwalimu pale. Mara nyingi tarehe imetusumbua sana tarehe 25, tarehe 25. Nachotaka kusema wachungaji wenzangu na watumishi wa Mungu ni kwamba tarehe isitusumbue. Na hii tarehe imeng'ang'aniwa na watu, imeng'ang'aniwa na watu, lakini hebu tusome Kumbukumbu la Torati 29 29, Kumbukumbu la Torati mmoja nisomee. Kumbukumbu la Torati 29 29. Yako ambayo yamefunuliwa sisi na watoto wetu. Tukianza kuangalia kalenda ya Wayahudi walikuwa na kalenda mbili, ya serikali na ya madhehebu mengine. Sasa mwezi wa sita wakaanza kuhesabu mwezi wa sita, akasema wakianza kuhesabu ile miezi kwamba Yesu alizaliwa Ndebile, lakini kumbe ilikuwa ni mwezi wa nne, yani wa Abibu. 29 29 Kumbukumbu la Torati inasemaje?
Aya, nitasoma Kumbukumbu 29 Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele.
29 Mambo ya asili ni ya Bwana Mungu wetu. Asante. Kwa hiyo kuna mambo hapa, kuna mambo mengine wapendwa, imefunuliwa sisi na watoto ambayo hajafunuliwa ni ya Mungu mwenyewe.
Ili
Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikingana tarehe 25 haitanisaidia tarehe 25.
Amen.
Kwa mfano, nani ambaye amekula ndizi? Labda nitoe tu mfano kidogo nichekeshe kidogo. Amekula ndizi ni nani hapa? Ndizi. Sasa tuulize maki na ndizi ni nani? Aliyesababisha ndizi akazaliwa ili sisi tukapata tukala ndizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bariki, bariki mtumishi wangu.
Peleka kwa mchungaji kwanza huyu. Naam. Acha huyu.
Ni kweli sisi hatukuwepo kabisa, lakini tunajaribu kuwa tunasoma Biblia. Wengine wanasema hivi, si kwamba tangazo la kuzaliwa la kupata tangazo la mwezi wa sita ndo kwamba ndo mimba ilikuwa imeingia, na wanasoma mstari huu Luka, soma Luka hiyo, Luka sura ya kwanza. Hebu soma kwanza ule mstari wa 23 mpaka wa 25.
Luka sura ya kwanza na mstari
23 hadi 25.
23 25 inasema hivi: ikawa siku za huduma yake zilipokuwa zimetimia, akaenda nyumbani kwake. Hata baada ya siku zile, mkewe Elizabeti alichukua mimba akatawa miezi mitano, akisema, hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu.
Katawa. Malizia na ule wa 26 sasa.
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti.
Ishia hapo sasa. Wengine wanasema kwamba hapa hawa wamefuatana Yesu na Zakaria. Sasa Elizabeti hapa
Yohana, Yohana, Yohana.
na Yohana sawa.
Kwamba Elizabeth mama yake na Yohana, unaposoma kwamba alitawa miezi 5. Baada ya miezi 5 hapo kwa mwezi wa sita ndilo tangazo ndio likatokea. Kwa hiyo ukichukua hiyo miezi 5 na huu mwezi ambapo tangazo lilitokea, ina maana kuna miezi 6, unapata miezi 12. Alafu ndo wanaendelea sasa na mambo mengine ya tarehe huko. Mimi nazungumza tu kwa ufupi. Kwa hiyo yanafikirika. Alitawa miezi 5, ilipofika mwezi wa sita na tangazo tena la huyu nalo likatokea. Usiache kumchukua, maana yake aliacha kumchukua, alikuwa nayo, sio kwamba alipata pale tangazo lilipokuja.
Na pia na pia
Salimwacha baada ya kuona anayo mimba. Kwa hiyo
basi na kalenda pia, kulikuwa na kalenda hizi mbili, kulikuwa na kalenda mbili ya Wayahudi na ya serikali.
Hapo niongezee, niende wazi vizuri. Nirudi pale kwenye andiko linaua. Ukilisoma, tusome tu Luka hii 1:26 yenyewe, alafu utaona andiko linaua kutokana na unavyoweka mtazamo. Ukiweka mtazamo alafu ukauliza swali na ukasoma, litaua andiko. Lakini ukiuliza swali bila kuweka mtazamo ukasubiri ujibiwe, halitaua. Tunaanzia hapo. Soma 26 hapo. Mimi naona kidogo miwani leo sina. Soma kidogo mstari wa 26, nitakwambia tayari. Ha?
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Endelee. Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu.
Sasa hapa inaonyesha mwezi wa sita, malaika anamwendea Mariamu, anampa ujumbe kwamba utazaa mtoto ataitwa Yesu mwezi wa sita. Huu mwezi wa sita hauhesabiki kwa kuanzia 1, 2, 3, 4, 5, 6 kama tunavyohesabu kwa kinywa. Ndio maana andiko ukiliwekea limit la wazo litaua kweli, lakini ukiuliuliza kwa mtazamo wa kutaka kuongeza litakuhuisha. Ndio tunakuja sasa tunasoma ile Luka 1:23 mpaka 25 mpaka 25. Kumbe ile mwezi wa sita unaotajwa hapa ni mwezi wa kutawa mimba Elizabeti. Elizabeti wakati anatawa, ametawa miezi 5, ndio taarifa ikaja. Sio mwezi wa tano, sio mwezi wa sita wa kuhesabu 1 2 3, hapana. Ndivyo inavyosomeka hivi.
Yeah.
Haleluya, barikiwe sana.
Yeah, amen. Amen. Na
Alafu pia naongezea kidogo pale, niongezee nyama kidogo kwenye sikukuu ya Christmas mwezi. Mimi huwa nawaambia ninapo nashuhudiaga mitaani, nawaambia kwamba tuchukue tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2023 twende uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, madhehebu yote tukamshukuru Mungu tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2024, tukamshukuru kwa yale yaliyotendeka mwaka 2023 tarehe 1 mwezi wa kwanza. Wote madhehebu yote wapige kengele, kuwe na nini timekeeper. Wanapopiga kengele tuanze kuabudu, tumshukuru kwa yaliyopita, alafu tumuombe kwa yale yanayokuja. Je, tutakuwa tunakwenda kuadhimisha tarehe 1 mwezi wa kwanza Au tutakuwa tunakwenda kumshukuru Mungu kwa yale yaliyopita mwaka mzima na kumuomba mwaka mwingine mzima? Kwani mbona hiyo tarehe 25 mwezi wa 12 tunaposherekea hakuna watu waliozaliwa tarehe 25? Je, tunasherekea kwa sababu wamezaliwa wao? Je, moyoni mwetu tumeweka kitu gani cha kwenda kusherekea pale? Hata hizi ngoma, haleluya! Barikiwe sana.
Amen. Sawa. Sawa, nawashukuru. Sijui tutafanya. Sawa. Tuanze hapa mbele hadi umenyosha mkono.
Asante mwalimu kwa mafunuo haya. Nina maswali. Kwanza, somo letu la kwanza aliyotoka mtumishi wa Mungu pale, maswali mawili tena maswali tena mawili kwa mwalimu wetu. Sasa nianze na wewe kwa mwalimu wetu ambao tuko nayo sasa hivi. Umetufundisha mambo makubwa sana. Kwanza ni waongofu au kuongoka. Kuna process ya kuongoka na kupata wokovu. Mwingine anasema mimi nimeongoka, ni process, ni hatua. Kuna utofauti gani wa kuongoka na kuokoka? Hiyo la kwanza. La pili, kwako mwalimu, umenifundisha habari za mtoto na wana, kwamba ukisoma hapa nilipokuwa nina maki nasema ili Ibilisi ni mtoto, ukiwa ndani ya Ibilisi unakuwa ni mtoto wa Ibilisi, lakini unapotoka kwenye daraja hilo unaitwa kuwa mwana wa Mungu. Pia nauliza ni hatua ipi nitoe hapa kwenye utoto kuingia kwenye uwana ili niwe mwana wa Mungu? Hilo namaliza. La pili tena, babangu pale nimefundisha vizuri sana, akasema tulikuwa tunafundishwa hapo kuhusu habari ya Biblia, tukakuta habari ya Biblos, Biblia na kadhalika kadha wa kadha. Sasa swali langu la msingi ni hili, kuna Biblia nyingine ya vitabu 72 vya Apokrifa. Sasa vitabu sita vikaongezeka, lakini mwalimu amenifundisha vizuri sana nikamuelewa kwamba Biblia yetu sasa hii ina vitabu 66. Vitabu sita vilizaliwa wapi na walivyoongeza kwa makusudi yapi? Vile vitabu sita vikafika 72, kina Bin Sira, Tobia na vitu kadha wa kadha wa kadha. Hilo pia nikaweka hapo. La mwisho kwa baba pale, kwa mwalimu wangu akanifundisha tena ya kwamba nikajifunza kuna vitabu vingine viliongezeka, kwa mfano Sulemani na Wafalme. Kwani viligawanyika vitabu hivi? Maana kilikuwa kimoja, baadaye vikagawanyika. Kusudi ilikuwa nini vikagawanyika vitabu viwili viwili? Asante.
Kugawanyika unamaanisha?
Samueli wa kwanza na Samueli wa pili.
Aha. Yeah. Sijui pale sidhani kwamba ziligawanyika, ni kama mfululizo. Kwa mfano Wakorintho waraka wa kwanza wa pili, auli kuna jambo tofauti pale. Yeah, nafikiri ni kama kitabu kinachofuata. Kwa kama waraka wa kwanza wa Korintho kwa mfano kilijitegemea, yani, au barua ile ilijitegemea, halafu baadaye akaandika barua nyingine kwa ikaitwa ya pili. Kwa pale ni kweli Wakorintho inabeba jina la wapokeaji. Sasa kwenye jina la Samuel nafikiri ilipewa kwa sababu wanaamini kwamba Samuel ni mwandishi, ni yule ambaye aliandika. Kwa hiyo ni kitabu cha kwanza aliandika, cha pili sasa. Halafu kitabu cha Wafalme hatujui hakika, kuna baadhi ya mawazo labda ni mtu kama Nehemia au Ezra, sikumbuki kamili, lakini mtu mwingine, lakini inahusu mambo ya wafalme. Kwa cha kwanza kiliandikwa, cha pili kiliandikwa. Kwa sio kama ziligawanyika, hapana, ni kama vitabu vilivyojitegemea. Kwa na mkusanyiko yote ya vitabu kwenye Biblia vilijitegemea, tuseme. Yani kwa mfano tuna kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa pili, wa tatu. Zote ni barua zilizojitegemea, lakini walipozikusanya waliona kwamba zote ziliandikwa na Mtume Yohana, maana walisema Waraka wa kwanza, waraka wa pili, waraka wa tatu. Kwa sio kama zilikuwa moja halafu ziligawanyika. Kwenye ile swali ya 66 au 73, yeah, tulikuwa na juzi juzi tu, sisi kila mwezi tuna darasa, tunasema darasa watumishi, kusanya vijana na tunafundishana. Lakini tuliangalia hii swala. Na vitabu vile ni tofauti na vitabu vingine kwenye Agano la Kale. Sawa? Vitabu kwenye Agano la Kale karibu vyote viliandikwa katika Kiebrania. Sawa? Kuna sehemu chache kuna lugha ya Kiarabu, Kiaramu, yeah. Kwa mfano Danieli ina mchanganyiko. Yani kwenye kitabu, yani iliyoandikwa awali kuna mchanganyiko, kuna lugha mbili kwenye kitabu kile. Lakini vitabu vile, okay, halafu yule malaika, yule nabii wa mwisho ambao anaandika kwenye Agano la Kale ni nani? Ni Malaki. Na nani anajua alimtangulia Yesu kama miaka mingapi? Yeah, kama miaka 400. Kwa vitabu vile vingine ambavyo wengine wenzetu wanaweka viliandikwa katikati. Yeah. Sio katika kipindi kile cha nyuma. Kwa hiyo na pia viliandikwa, vingi viliandikwa nafikiri kwenye Kigiriki nisikosei. Kwa ni kama vitabu vilikuwa aina tofauti kabisa. Na pia labda niseme, jaribu kusaidia kidogo, tusione kwamba watu wame sijui niwekaje. Kwenye neno la Mungu sio kama watu waliandika na kusema basi kitabu hiki ni neno la Mungu, ichukulie kama neno la Mungu. Vitabu karibu vyote viliandikwa na wengi, yani watakatifu walianza kutambua kwamba vitabu hivi ni neno la Mungu na walikusanya vitabu vile. Kwa hiyo hata vipo vingine ambavyo vimeandikwa kipindi cha mitume wa Yesu, yani baada ya Yesu, ambao wengine wanasema kwa nini tusichukue yale Injili ya Thomas ipo. Lakini wamechunguza, walifanya uchunguzi kubwa, na tena inaweza kuwa labda maelezo mengi, lakini Agano la Kale kufika kipindi cha Yesu tayari Wayahudi wameshakubaliana kwamba tunajua ni vitabu vipi ambavyo tunatambua kama neno la Mungu. Kwa hiyo wameshakubali. Kwa hiyo hii Kiingereza tunatumia neno canon. Bado sema hii ni canon, yani kwa Agano la Kale. Wameshakubali, yani wameshafunga kuweka vitabu vingine. Kwa vitabu vile vya Apocrypha kuna, yeah, nafikiri ni hasa ni wenzetu wa Roma ambao wanatumia vitabu vile. Sio wengi na sio kama ni vitabu vibaya, lakini havifiki kiwango kusema ni neno la Mungu. Yeah. Kwa hiyo kwa kifupi nafikiri sijui nime au labda kuna zaidi pale. Kwenye ile ambayo uliniuliza mimi, somo ambalo tunaenda kufundisha pengine itajibu swali hilo. Sawa, karibu mama.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi swali langu liko pale kitabu cha Waebrania pale iliposema kwamba maana watoto wadogo wameshiriki mwili na damu. Sasa ambapo sielewi, sijaelewa kama Biblia inazungumzia watoto wadogo katika hali ya mwili kabisa, ambao ni hawa bado wadogo katika hali ya mwili ya kuzaliwa, ama inazungumzia watoto wadogo kwa namna ya kiroho.
Aha. Mhm.
Na kama ni kwa namna ya kiroho ama namna ya mwili, nataka nijue kwamba hao watoto wadogo wameshiriki mwili na damu. Je, ni ushirika ule mtakatifu au inakuwaje? Kwa sababu katika kutembea huko duniani nilikuta watu wanasemea ili andiko wamelisimamia kwamba Yesu aliruhusu kabisa watoto wadogo wa kuzaliwa au washiriki meza ya Bwana. Wanaomba kuelewa hapa.
Mhm. Ya pale nafikiri hata Okay, Yohana alitumia sana neno kusema watoto wadogo. Na kwangu sidhani kwamba ni wengi, labda ni wachache, lakini kwa kifupi ni watu wazima ambao ni wachanga. Kifupi ni hivyo. Kwa hiyo ina maana ina mtoto mdogo, yani inachukua process yeye kufika mwafaka, kuweza kuanza kujielewa, kuanza kuelewa mambo ya Mungu. Na pia labda so tunagusa hii swala ya watoto. Kuna mstari mmoja, na kwa ajili ya muda tatu tutaenda kuangalia, lakini utaenda kufanya kuangalia mwenyewe Warumi, na sikumbuki ni sura gani, labda 6. Paulo alisema nilikuwa hai lakini bila sheria, halafu sheria ikaja nikafa, halafu anazungumza kwamba baadaye nilikuwa hai tena. Kwa hiyo pale nafikiri inaeleza vizuri hali ya mtoto. Yaani akiwa mdogo haelewi chochote, yuko hai kwa Mungu. Yaani yuko hana, yani hamna hii hatia ya dhambi bado nisemaje, hajamkalia. Sawa, ana siri hiyo ya dhambi, yani maana ni wakorofi pengine, lakini hii hatia ya dhambi haijamkalia mpaka anaanza kutambua. Alafu anapotambua anajielewa, halafu anatakiwa kujua kwamba yani njia ya wokovu ni nini, halafu kusalimisha maisha yake kwa Yesu. Ya, sijui tuende kwenye somo, maana nafikiri mchungaji, mna ibada saa 10 hapa au? Aha, hapana. Oh, okay. Sawa, nilianza kuogopa kwamba tutavurugu ratiba. Karibu mama.
Asante. Mimi swali langu haliko kwenye somo, ila kuna kitu ambacho kinanitatanisha sielewi. Naomba nianze kwa kusoma hili andiko la Zaburi ya 51 mstari wa 17 linasema, dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, ee Mungu hutaudharau. Swali langu sasa, ninaomba kufahamu tofauti ya roho na moyo. Pia ninapenda kufahamu kazi ya huu moyo au roho. Asante.
Mchungaji Koroso.
Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Anasema ule mstari wa 17 wale nadhani 51. Anasema dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, e Mungu huta udharau. Labda pia tutambue kwamba haya maombi yalikuwa ni maombi ya Daudi.
Mm-hmm.
Daudi alipotambua kwamba amemkosea Mungu, ametenda dhambi mbele za Mungu, kwa akawa anaomba utakaso ili Mungu aweze kumtakasa hivyo. Kwa hiyo katika mstari wa 17 ni sehemu mojawapo ya maombi yake Daudi anaposema dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika. Tunajua wote roho iliyovunjika manake ni roho iliyonyenyekea mbele za Mungu, yani inazungumzia au inawasilisha pia unyenyekevu. Na tunapoomba msamaha mbele za Mungu, tunapoomba utakaso mbele za Mungu, ni roho ya unyenyekevu, kwa sababu Mungu anataka watu wa namna hiyo, watu ambao wamenyenyekea. Mnyenyekevu ni mtu ambaye ana uwezo wa kutubu, kutubia, kutambua kosa lake, na Mungu anasema hao ndio wanaowataka wanyenyekevu, watu ambao wako tayari kujitakasa mbele za Mungu na kutubu dhambi zao. Lakini anapozungumzia juu ya moyo uliovunjika, unaweza kaona kwamba bado anazungumzia hali ile ile ya mtu kujitakasa au Daudi kujitakasa na kutubu na kutengeneza mbele za Mungu, lakini hapa ametumia tu maneno mawili, ametumia roho na ametumia moyo.
Mm-hmm. Yeah.
Lakini kimsingi tunaelekea kwenye pointi ile ile ya unyenyekevu katika kujitakasa mbele za Mungu. Lakini hata hivyo ukija kufafanua, yani kuangalia kuzama kwa undani zaidi, labda itakuwa ni somo lingine tena. Kusema tofautishe kati ya roho na moyo. Moyo hapa hamaanishi pengine moyo wa nyama.
Ndio.
Hamaanishi moyo wa nyama. Lakini nafikiri kaka Justin anaweza kanisaidia pia katika kipengele hicho kutoa ufafanuzi zaidi.
Yeah.
Lakini tunapozungumzia moyo pengine sio lazima iwe ni moyo ule wa nyama kama nyama, lakini bado ni ule utu wetu ulionyenyekea na kutubu mbele za Mungu. Moyo kama moyo wa nyama hauna kipengele chochote hapo, lakini ni utu wa ndani. Ni utu wa ndani.
Yeah.
Asante.
Yeah, nashukuru. Labda kitu kuongezea pale pale kwenye swali ya moyo na roho ni kwamba kujua, tuliangalia swali ya Biblia. Biblia tulisema ina maandiko ya aina mbalimbali. Nakumbuka tulisema Zaburi ni aina gani ya maandiko? Mashairi. Na ni muhimu sisi kujua kwamba kwenye Kiebrania namna walivyoandika, okay, sisi kwenye Kiingereza tuna namna tunavyoandika vitu ambavyo ni mashairi, ambavyo maneno yanafanana kwa sauti, yani mwisho wa labda mistari inafanana. Lakini kwenye mashairi, aina ya uandishi wa mashairi kwenye Kiebrania, mara nyingi wanachofanya wanatumia mawazo mawili au wanasema kitu kimoja kwa njia mbili. Mara nyingi inatokea hivyo. Kwa utakuta katika Zaburi hasa labda pia kwenye Mithali, lakini kwenye Zaburi unakuta mara nyingi kuna vitu viwili ambavyo ni kama inasema kitu kimoja lakini kwa njia nyingine tofauti. Na kurudi kwenye swali ya moyo, moyo tunayo, sote tunayo moyo wa nyama. Lakini hata leo asubuhi Jeff alipokuwa nafundisha alisoma sehemu Mungu alisema atatoa moyo wa jiwe, ataweka moyo wa nyama. Kwa je, kuna mtu yeyote wameweza kumkuta au wamempeleka hospitalini na wanasema ni jiwe sio moyo wa nyama? Sidhani. Lakini kwa anazungumza kiroho, unaona? Anazungumza kiroho, kwa hiyo maana yake ni utu. Ni utu. Kwa hiyo hata Mungu anasema atubadilishie yani moyo yetu. Yani mara nyingi tunaweza kujua kwenye mazingira pale, kwenye muktadha, tunaweza kukuta kwamba sio kama nenda hospitali kufanyiwa operation. Yeah. Kwa hiyo kule nyuma niliona mkono. Amina.
Zaidi katika maswali, nina swali moja hapa kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 22 mstari ule wa 19.
Wafalme wa Kwanza.
Wafalme wa Kwanza 22 mstari ule wa 19. Naomba aliyepaona nisomee.
Ndipo naposoma. Nasoma. Mikaya akasema, sikia basi neno la Bwana. Nalimwona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, na jeshi lote la mbinguni wamesimama upande wa mkono wake wa kulia na wa kushoto. Niendelee?
Endelea.
Mstari wa 20 akasema, Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu ili akwee Ramothi Gileadi aanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu hivi. Akatoka pepo akasema mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya, nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Akasema, utamdanganya na kudiriki pia, ondoka ufanye hivyo. Basi angalia, Bwana ametia pepo wa uongo kinywani mwa manabii wako hawa wote wote, naye Bwana amenena mabaya juu yako. 24. Ndipo akakaribia Sedekia mwana wa Kenaana akampiga Mikaya kofi la shavu, akasema, Roho wa Bwana alitokaje kwangu ili aseme na wewe? Mikaya akamwambia, angalia, utaona siku ile utakapoingia katika chumba cha ndani ili ujifiche. 26. Mfalme wa Israeli akasema, mchukueni Mikaya mkamrudishe kwa Amoni mkuu wa mji, kwa Yoashi mwana wa mfalme. 27.
Achia hapo hapo.
Okay.
Ukisoma vizuri Biblia inasema kwamba Bwana alikuwa ameketi katika jeshi lake lote la mbinguni, lakini ndani yake humu tunaona kuna pepo ndani yake. Sasa na pepo hili liko kwenye jeshi la Mungu, lakini pia kwa nini Bwana anamtuma pepo aende kumdanganya Mikaya? Je, huyu Mikaya alipokufa kule vitani, ukisoma vizuri pale Ahabu, alipokufa vitani kule Ahabu, je, aliyesababisha kifo chake ni Bwana au ni maadui?
Mm-hmm.
Asante sana.
Okay, labda nitangulia kwa kusema kuna vitu fulani ambavyo tunaona kama vinadokezwa, lakini hatupati maelezo kamilifu au kamili. Sawa? Kwa hiyo kuna mengi yanayotokea mbinguni ambayo pengine tunapofika tutaweza kujua. Yeah. Lakini hata hivyo kama hatoshi pale, Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari wa 5, na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo, na taa saba za moto zikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu. Tunamtambua Roho Mtakatifu, lakini roho saba hawa sijajua wana majina gani, wana kazi gani. Lakini kurudi pale kwenye swala lako pale kwenye wafalme, tujue tu kwamba okay, shetani kabla hajaanguka alikuwa nani? Alikuwa malaika tena mkuu pale kwa Mungu, sawa? Kwa hiyo Mungu ana malaika wa kutosha, au lugha nyingine tunaweza kusema mapepo. Malaika ni mapepo mazuri, tuko pamoja? Au mapepo, yani mapepo, yani nafikiri au sijui, labda namna wanavyotumia au mnatumia katika lugha, yani kama lugha hasi muda wote kama mapepo.
Pepo ni kama mashetani.
Mm-mm. Malaika.
Shetani, mapepo ni mashetani. Kwa mazingira haya. Kwa mazingira.
Sawa, lakini nafikiri okay, tukirudi pale, nafikiri kwenye Kiingereza inatumia yani sisi hatutofautiani, tunasema roho au mapepo, zote tunasema spirit. Sawa? Kwa hiyo kusema pale, kusoma pale kwamba ni pepo, yeah. Ya mpaka nafanya tafiti zaidi pale yani labda kuwa na jibu zaidi vizuri zaidi. Lakini tujue kwamba Mungu ni mkubwa na pengine Mungu anaweza, yani shetani anafikiri anafanya mambo yake kumharibu Mungu, lakini kumbe Mungu anamwachia shetani au wake mapepo wake kufanya kazi ambayo ni ya Mungu. Lakini kwa sababu huyu naona alipokea taarifa kutoka kwa Mungu pale, halafu alienda kufanya. Kwa hiyo pale inaleta shida kidogo kusema kwamba huyu ni wa Ibilisi. Unaona? Kwa sababu alikuwepo pale, alipewa maagizo na Mungu, alienda kufanya. Karibu.
Na vitu vingine ndio kama tunapojifunza kwamba Mungu anaposhughulika na sisi nyakati hizi sio sawa na alivyoshughulika na watu wa Agano la Kale. Yaani hapo ndipo pamekuwa na tofauti kubwa sana. Kwa hiyo kuna vitu vingine kama vya kwenye Agano la Kale vinatusaidia tu kama kusoma saa nyingine kama tu inakuwa ni kama historia na nini na nini, lakini sivyo Mungu atakavyoshughulika na wewe na mimi nyakati hizi za leo. Tunamwangalia Yesu sasa hivi. Haya mambo yote haya wakati wa Yesu nadhani pengine hatuyaoni. Tunapoendelea huko mbele huko kwenye Agano Jipya hatuoni vitu korokoro kama hivi kwamba sijui nipandishie huyu Samueli au sijui nani na nani. Neno la Mungu limenyoka tu vizuri. Kwa hiyo wapendwa, usifike mahali tukachanganyikiwa sana na vitu ambavyo ni vidogo vidogo ambavyo havitatusaidia sana katika kuelekea mbinguni kwetu. Ni kweli kuwa na ufahamu kwa watu ambao ni wanataka kubishana na nini, kupata ufahamu wa kuwaelimisha hivyo, lakini kwa mambo mengine tukianza kuyaingia kwa ndani sana kwenye Agano la Kale huku yatatupotezea muda, yatatuchelewesha, yatatusumbua sana, ila tuangalie Yesu anasemaje. Bwana asifiwe sana.
Karibu hapa.
Hatujaendelea, mmoja tusomee Wathesalonike wa pili sura ile ya mstari ule wa 11 tu, eh? Mstari wa 11.
Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu waamini uongo. Sorry.
Labda nisome mwenyewe. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo. 12 nasema ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli. Nisiendelee kusoma pale, nilitaka kujenga hoja tu. Nataka kujenga hoja hivi kwamba si andiko hilo kwa Sauli, Biblia inasema Sauli aliletewa roho mbaya. Roho mbaya. Roho mbaya zipo, roho zipo kwa sababu Mungu ni Mungu wa majeshi, vitu vyote viko chini yake. Kila aina machawa yalifanya kazi kule Misri, kila aina ya takataka hapa duniani, yeye ni Mungu wa majeshi. Kwa hiyo inategemea anatuma nini ili likushughulikie wewe mwanadamu. Akituma akatuma likoboko, hata akatuma gari kugonge, yani vitu vyote vilivyoko hapa duniani Mungu anaweza kuvitumia. Haya, kwa mfano Yesu siku moja wanafunzi walimwambia, au watu wanakataa tusiende Samaria, tukose pa kulala, tuagize moto warambe. Yesu akasema, hamjui mna roho ya namna gani nyie? Kwa hiyo zipo roho mbaya. Kwa hiyo ile walikuwa na roho mbaya hawa, hamjui mna roho namna gani. Alafu jambo lingine tunaona mfano kama huo huo. Tuachane na ile ambayo shetani wanazungumza na Mungu kuhusu Ayubu, tuachane na hiyo, twende tu Agano Jipya. Tunaona mahali pengine tena yanasema, yanamwambia Yesu, sisi Bwana usitutese, tunaomba uturuhusu tu tuingie kwenye nguruwe. Yalikuwa mapepo yale. Akasema nendeni. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna shida kama Mungu anataka kumshughulikia mtu fulani. Ni kweli aliamua kutuma lipepo, utafanyaje? Mimi wamdanganye, maana amekataa ukweli wa Mikaya na wakampiga na kofi. Sasa mlitufundisha kwamba Mungu pia ni ana walifundisha ana hasira au alisema nini?
Yeah. Yeah.
Ana chuki.
Yeah.
Kwa hiyo alipowachukia wanampiga kofi Mikaya, akasema naenda kawadanganye wana manabii wale, wamdanganye Ahabu aende vitani ila fie huko. Kwa mimi nafikiri nimejibu kwa ufupi tu.
Yeah.
Labda tuongezee na Timotheo wa kwanza sura ya 4. Timotheo wa kwanza sura ya 4 pale mstari wa kwanza na wa pili pia. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari ule wa kwanza na wa pili pia tunaweza tukasoma huo.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine wataikana imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moyo dhamiri zao wenyewe.
Amen. Yeah. Kwa hiyo ni kweli yawe mambo yapo nyakati za mwisho hizi, tujiangalie, tuwe macho.
Nilitaka kujibu swala au hoja la pili ambayo aliuliza ndugu. Anasema ikiwa ni hivyo kwamba Mungu amesababisha vitu hivyo, je, Mungu ni kama anawajibika kwa vifo? Labda niseme hivyo, Mungu ni juu ya vifo, juu ya kifo, sawa? Na sio kosa Mungu kusema kwamba ni muda wake huyu afe kwa njia yoyote, sio kosa kwake, wakati ni kosa kwetu. Sisi sio Mungu, sisi tu wanadamu. Kwa sisi tukisababisha kifo ni kosa kwetu, lakini sio Mungu ambaye anaamua tunaishi miaka mingapi. Ni Mungu ambaye anaamua hivyo. Kwa hiyo tusianza kumhesabu vibaya Mungu, kusema Mungu alisababisha watu wale wafe. Sawa. Na kuna siku Mungu ataadhibu watu waovu. Ni haki yake. Ni haki yake. Hana shida. Sawa. Kuna mama mmoja alikuwa amenyosha mkono. Aha.
Mimi swali langu lipo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4 nitasoma mstari wa 16 na wa 17. Anasema Kaini akatoka mbele ya uso wa Bwana akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni. Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Henoko. Akajenga mji akauita Henoko kwa jina la mwanawe. Swali langu hili la kwanza ni kwamba Biblia inasema kwamba Mungu alipomuumba Adamu akazaa mtoto wa kwanza Habili na Kaini, watoto wawili tu. Na huyu Kaini alimuua ndugu yake. Baada ya kumuua ndugu yake ndio naona huku mbele sasa Kaini inaonekana kwamba akamjua mke. Huyu mke wa Kaini huyu alitoka wapi? Kwa sababu haonekani huku. Alafu swali la pili linatoka katika hichi kitabu cha Mwanzo pia sura ya 6. Anasema ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, wana wa kike wakazaliwa kwao. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Swali langu ni kwamba hao wana wa Mungu na wana wa wanadamu ni wapi katikati ya wale? Hapo huwa ninapata maswali na nimekuja kukutana naye sasa, naomba msaada.
Wakati kabla haujakaa, naomba utusomee pia Mwanzo sura ya 5 mstari wa 4.
Mwanzo sura ya
Mstari wa 3 na wa 4.
Mwanzo sura ya 5 mstari wa 4 Wa 3 na wa 4.
Wa 3 na wa 4.
Biblia inasema Adamu akaishi miaka 130 akamzaa mwana kwa sura yake kwa mfano wake, akamwita jina lake Sethi. Siku za Adamu baada ya kumzaa Sethi zilikuwa miaka 108, akazaa wana waume kwa wake.
Asante. Kwa hapa tunaenda kwenye swala lako la kwanza. Unafikiri Adamu na Hawa walikuwa na watoto wangapi? Ni mawazo, hatuambiwe kwamba walikuwa na wangapi kamili. Unafikiri walikuwa na watoto wawili tu au watatu? Au hapa hapo uliposoma alikuwa na miaka mingapi alipomzaa Sethi? Miaka 130. Lakini aliishi mpaka miaka 930. Na pia nisema akazaa wana wa kiume na wa kike. Maana Adamu na Hawa hatujui, lakini inawezekana walizaa angalau 12, 20, sijui. Yaani 12 siku hizi sio jambo la la kushangaa sana. Hata mimi nimezaliwa kati ya watoto 12, mimi ni wa pili, kwa kuna watoto 10 wanaonifuata kwa mama huyo mmoja. Kwa sio jambo la kushangaa sana. Kwa hiyo tunasaidiana hapa, sawa? Unafikiri labda aliweza kupata mke wake, mke wapi? Pia Sethi alihitaji mke. Tunajua kwamba Sethi alizaa mtoto, ambaye alizaa mtoto. Walipata wapi? Je, Mungu aliumba wanadamu wengine? Sidhani. Yaani walioa tu dada zao. Yeah. Na hii Mungu hakukataza hii mpaka kipindi cha Musa. Yeah. Kwa hiyo hata Abraham alimoa Sara. Sara alikuwa ndugu. Nakumbuka? Yaani walikuwa na baba mmoja, labda mama wawili, lakini baba mmoja. Kwa hiyo ilikuwa kawaida kipindi kile, haikuwa shida. Lakini labda unafikiri kwa nini, na sasa tunazungumza zaidi ya, yani nje ya Biblia, kwa nini unafikiri Mungu alikataza watu wasioe ndugu wa karibu? Karibu kijana.
Kwa sababu tayari wanadamu walikuwa wameshaongezeka.
Okay. Labda wazo lingine, tuna walimu hapa, hatuna walimu labda wa biolojia. Kuna madhara gani mtu mpe Mchungaji Kroso, tuna madhara gani ndugu wa karibu wakioana? Tuache ile kwenye Torati.
Ya, labda amesema tu kwa sababu ni walimu tupo, na mimi nataka nitumie tu ule ualimu kwamba kibiolojia au kisayansi kuna magonjwa ya kurithi mfano.
Mm-hmm.
Kwa hiyo kama ndugu ameoana alafu kuna magonjwa haya ya kurithi, ni rahisi hayo magonjwa kuyafanya yaendelee hata kwa watoto. Kwa hiyo kwa kifupi tu niseme kwamba pengine inaweza kawa ni wazo hilo kwamba kuepuka hali kama hiyo ya magonjwa tunasema kisayansi tunasema genetics sijui.
Yeah. Mm-hmm. Yeah. Yeah, genetics. Mm-hmm.
Genetics, kitu kama hicho. Kwa hiyo nadhani kisayansi ni hivyo kwamba mnapooana ndugu kwa ndugu na kama kuna magonjwa katikati yenu, basi mnaendeleza magonjwa yale ya kurithi.
Kwa kurudi pale pale, nashukuru mchungaji kwa jibu nzuri. Kurudi pale pale kwenye bustani wa Eden. Adamu na Hawa walipoumbwa, je, walikuwa na ugonjwa au walikuwa na shida yoyote walivyoumbwa? Hapana. Lakini walipotenda dhambi sasa ilisababisha pamoja na dhambi kuingia katika ulimwengu kifo. Sawa? Yaani iko hivyo, tunapozaliwa tunaanza kufa. Tunaanza kufa. Labda tuone mpaka labda tunaanza kufika labda miaka 30, 40. Kwa nini sisi wazee ngozi yetu inaanza kulegea, misuli inapungua? Tuko katika hali ya kifo. Ndio, inatokana na dhambi pale. Kwa hiyo kwa kuna madhara yanayoendelea katika miili yetu. Kwa mfano, mimi nina ugonjwa ambao nimerithi. Damu yangu haigandi kama inavyotakiwa. Kwa hiyo lakini ni kitu ambacho, yani, ni vitu vingi. Wengine wanarithi labda asma, nini, wanarithi vitu mbalimbali. Kwa hiyo ukioa, yani mtu ambaye yuko karibu sana, kuna asilimia kubwa zaidi kwamba huyu atapata, huyu mtoto atapata hakika. Kwa hiyo Mungu akaweka, Mungu anajua vitu hivyo kabla, sijui walikuwa na wenye science kipindi kile waliofuatilia, sidhani, lakini Mungu akaweka sharti ili isilete madhara. Lakini hawa wa kwanza walikuwa na madhara madogo sana, hawakuwa na madhara makubwa kama sisi leo. Maana katika genetics, katika taarifa yetu ya mwili tuna matatizo mengi, lakini kwa sababu Mungu ametuumba kiutaalam, mara nyingi tuna kama sehemu mbili ya taarifa ya mwili. Kwa hiyo pengine upande huu umeharibika, upande huu unajaza nafasi. Lakini mtoto akipewa na pande zote zimeharibika, maana huyu anapata madhara na ni ngumu. Kwa hiyo Pale nafikiri jibu ni hilo. Ya walioa kina dada zao. La pili sasa. Aha, karibu karibu mzee.
Mimi nafikiri niwasaidie wanakozi wenzangu. Kuna hoja moja iko kwenye Agano Jipya ambapo Yesu alitembelea kwenye mji mmoja wa kina Martha na Mariamu. Sasa kuna kitu mimi nilijifunza pale. Wakati Yesu yuko pale tayari yuko ndani anaendelea kufundisha, madada hao mmoja alikuwa anahangaika na vitu tu vingine, hajatulia kumsikiliza Yesu, ila alikuwa anaviandaa kwa ajili atakula, si akimaliza kuta nimeivisha hiki, nimeandaa na hiki, anahangaika tu. Wakati mdogo wake yeye alikuwa ametulia, mpaka ilifika mara akaenda kumlalamikia Yesu. Yesu, ni aibu, mdogo wangu amekaa tu, mimi nahangaika. Yesu alimjibu, bali kama tunahangaika na vitu vingi, inatakiwa jambo hili ambalo Mariamu amelichagua. Kwa hiyo tunapohoji sana vitu vya Agano la Kale, sijui nani ilikuwaje, alizaliwa tarehe 25, mara sijui Maikaya sijui alifanyaje, ni kama tunahangaika na vitu vingi. Tuna Yesu tayari, hebu tukae miguuni pa Yesu ili atutengenezee njia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Swali langu liko kwenye Agano Jipya, sikumbuki ni andiko gani. Nafikiri alihojiwa Yesu swali akasema kwamba mimi, anasema kwamba hakuna anayejua hata mwana ila Baba peke yake. Sasa mimi ninapofikia hapo, wakati najua Mungu Baba, Mungu Mwana ni kitu kimoja. Sasa haposema huyu nafsi ya pili mwana, hata mwana hajui ila Baba, hiyo inaniacha hoi, naomba kusaidiwa.
Ya. Nafikiri pale tunagusa utatu wa Mungu. Tunagusa utatu wa Mungu. Kwa Mungu ni mmoja, lakini ana nafsi tatu. Napenda napoongea na wenzetu wa Islam, yani wanauliza sana kuhusu hilo, wanasema yani hii haiwezekani. Napenda kuwauliza kwa sababu nimeanza kupata labda sijui nisemaje, kuuliza yani hoja ambayo inasababisha watafakari. Sema, okay, wewe sawa, unasema hivi sawa, Mungu ni mmoja nini, lakini hawaamini katika nafsi tatu. Unafikiri unaweza kumwelewa Mungu kamilifu? Alafu napenda kutoa mfano, yani Mungu ni mkubwa sana kuliko sisi. Sisi na Mungu ni kama mtu na sisimizi, yani au hata hii haitoshi, yani sisi tu wadogo, kwa tunaelewa kwa mbali. Kwa hiyo mimi nimefika kuna kiwango fulani nafikiri naelewa kumhusu Mungu, lakini kuna sehemu nyingine ambao najua nashindwa kuelewa kikamilifu. Yeah. Lakini pale tunaona kuna ushirikiano, kuna umoja, lakini pia kuna kama vitengo fulani wa Mungu anafanya. Kwa hiyo yani Yesu akiwa duniani alisema mengi kuhusu Baba. Alisema Baba yangu ni mkubwa kuliko mi, alisema vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kama yani kila nafsi ina kitengo, lakini Mungu ni mmoja, hamna kama miungu mingine. Mungu ni mmoja. Kwa hiyo ni pale pale katika jambo hilo, ni namna wanavyo shirikiana au namna wanavyo kila mmoja ana jukumu lake, unaona? Na sisi pengine tunapata shida kuweza kuelewa, kwa sababu kwa mfano ukienda kwenye Mwanzo inasema kuhusu uumbaji, nani alienda juu ya maji pale? Roho wa Mungu. Yohana 1 mwanzoni pale inazungumza neno, anasema pasipo neno hakuna chochote ambacho kimefanyika. Nimechanganya. Lakini bila neno hamna chochote ambacho kimefanyika. Lakini pia sehemu nyingine nimesahau, lakini inazungumza kuhusu swala ya Mungu Baba. Kwa hiyo Inaweza kupita uelewa wetu kwa sababu kuna umoja, na Yesu alizungumza sana kuhusu yani umoja wake na Baba. Lakini pale ni kurudi kwake, alisema hamna ambaye anajua isipokuwa Baba. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni Mungu Baba atakayeamua, atakayeagiza kusema sasa ni muda, rudi. Kwa hiyo sijajibu kamili, labda mwingine
Hapana, umejitahidi sana kwa
Labda mimi ninafarijika tu kwamba aliyezungumza haya maneno ni Yesu mwenyewe. Angekuwa labda mnazungumza labda ni Petro, ni Timotheo au ni nani, tungeweza kutia mashaka. Lakini amesema Yesu mwenyewe kwamba hata mwana ambaye ni yeye hajui. Anayejua ni Baba. Kwa hiyo tujiache hivyo hivyo, anajua wewe na yeye.
Yeah. Lakini kweli ni siri, yani kuna vitu ambavyo haeleweki kwa akili zetu kuhusu utatu wa Mungu. Kwa mfano, Yesu alisema ni lazima yeye aondoke ili aweze kumtuma Fariji, yani Roho Mtakatifu. Lakini hata hivyo naamini kwamba Yesu anaishi ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu. Sawa? Lakini Yesu yuko wapi? Yani tunaambiwa kwamba Yesu yuko sehemu fulani anafanya kazi fulani. Nafikiri sijui ni leo. Ni yupo mkono wa kulia wa Mungu Baba anatuombea. Lakini pia tunasoma katika Warumi kwamba Roho Mtakatifu anatuombea pia. Unaona? Kwa hiyo tunaweza kuelewa, lakini kwa asilimia fulani. Asilimia nyingine.
Lakini pia na sisi wenyewe tuko hapa, ila tumeketishwa na yeye kule juu. Tumeinuliwa na kuketishwa na yeye kule juu.
Ni Waefeso 2:6 nafikiri, inasema tumeketishwa pamoja na Yesu katika ulimwengu wa roho. Yeah. Kwa hiyo yani sisi labda kwa sehemu nyingine sisi tuna mtazamo fulani. Kwa mfano ni kama hivyo, nina macho mawili, sawa, yanayoniruhusu kuona vitu fulani, vitu vya kawaida, lakini pia Mungu anaona kiroho. Kuna ulimwengu wa roho kabisa, na kuna vitu ambavyo vinafanyika lakini sioni. Unaona? Yaani hata yule unakumbuka ni Elisha nafikiri alikuwa kwenye mji fulani, walikuja wengine wa Syria kumteka, na mtumishi wake akaanza kuogopa, akasema yani tumekwisha, yani mambo yameisha. Lakini Mungu Elisha akamwombea akasema Mungu fungue, yani fumbue yani macho yake. Hapo akaona, akasema milima imejaa farasi na gari za moto. Aliona kiroho, lakini mimi sioni kiroho. Labda wewe Mungu amejalia unaweza kuona vizuri zaidi. Lakini pointi ambayo nilikuwa naenda, ningekuwa na macho ya kiroho, na pengine tunaweza labda kupata kidogo, yani tazamo wa kiroho, sawa? Lakini Mungu ni mfano. Sisome kwamba Mungu ana macho mengi, lakini ni mfano tu. Pengine Mungu ana macho kama 1000. Anaweza kuona mambo ambayo sisi kupitia macho yetu mawili hatuoni. Naona? Ni mfano tu. Lakini Mungu yani kwa ukubwa wake na kwa mambo yake kuna mengi naamini kwamba tukishafika huko pale tutaweza kuona vizuri zaidi. Na sehemu nyingine anasema sasa tunaona kama kwenye kioo ambao kimetiwa yani uchafu au giza fulani. Yani ni kama tunajaribu kuona, lakini tuna vikomo vyetu, tuna ukomo wetu, hatuwezi kuona vizuri. Karibu.
Kwanza moja, Biblia yetu ina mambo kama matano au sita. Biblia inazungumza historia, Biblia inafundisha mafumbo, inafundisha sehemu nyingine waziwazi, inafundisha jiografia, inafundisha sayansi. Historia tunapozungumza habari za Adamu alivyoishi na nini, lakini kwa swali hili Yesu alijaribu kulijibia kwa fumbo.
Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 7, mwingine ajiandae kusoma Luka 17:20. Tusome kwanza ile Matendo ya Mitume 7 inasemaje?
Inasema hivi, akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe.
Ujue ili uweje. Moja hiyo. Nenda Luka 20, Luka 17:20.
7 Luka 17:20.
17:20. Aha.
Na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini?
Ndio.
Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza.
Amen. Ufalme wa Mungu, utawala wa Mungu, mwisho wa dunia hauji kwa kuchunguza kwa kutumia akili ya kibinadamu. Naona hii aliijibia kwa sababu alikuwa anazungumza kwa mafumbo, wakati mwingine kwa waziwazi. Mungu awabariki sana.
Amen. Sawa. Nafikiri tutabaki na maswali tu leo kwa kipindi chetu, kwa hiyo tunaweza kuendelea. Karibu ndugu. Amen.
Mimi huwa ni mchokonoaji kidogo wa maswali kwa kitabu hiki cha Mathayo sura ile ya 4 mstari wa 5. Biblia inasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwako watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Sasa swali langu liko hapa kwamba huyu Ibilisi au shetani alimchukuaje Yesu? Asante sana.
Kwenye Luka sura 4 pale inasema akampandisha juu. Mstari wa 9 akamwongoza mpaka Yerusalemu. Sijui wewe umewahi kuenda kumchukua rafiki yako na kwenda sehemu. Ulimchukua kivipi? Je, ulimchukua kwa nguvu au ulisema basi twende? Tusiache yani maneno yale kutuchanganya. Yani unaweza kuchukua mtu kwa namna mbalimbali. Yani tunatumia lugha hiyo kawaida tu. Ngoja niende nimchukue. Unatarudi ukimbeba. Kwa hiyo nafikiri asingeweza kumchukua Yesu tuseme bila Yesu kukubali pale. Lakini alienda, alitaka kumuonyesha. Njoo nikuonyeshe kitu. Tena kuna kitu ambacho nilisikia tunapozungumza swala ya kiroho hapa. Tunakumbuka tumezungumza kwenye kipindi kilichopita kwamba Yesu alikuja kuharibu kazi za Ibilisi. Yeah. Kwa hiyo mmoja anasema hapa kujaribiwa kwake Yesu sio kama shetani alikuwa anamtafuta. Sema Yesu alimtafuta shetani, maana alitaka kushindana naye. Yani alikuja, sababu moja alikuja ni kubomoa au kuharibu kazi zake Ibilisi. Ingawa pengine shetani hakujua, alijua kwamba Yesu yupo katika mwili, basi ni nafasi yangu nitamaliza. Lakini kama tunavyojua kupitia kifo chake na kufufuka kwake Yesu alivunja nguvu zake shetani, na hana nguvu sana kwetu tukikaa ndani ya Yesu. Tena tumeketishwa pamoja na Yesu katika ulimwengu wa roho, Waefeso 2:6 pale. Maana katika hali yetu ya kawaida shetani na mapepo yake wana nguvu sana juu ya maisha ya watu, lakini sasa tunapookoka, tunapoongoka na kumfuata Yesu, tumeketishwa kiroho sasa, na ni juu ya shetani, kwa tusimwogope. Karibu.
Sijajua pengine muuliza swali alikuwa amejaribu kuwaza kwamba shetani ni roho. Shetani ni roho na Yesu alikuwa katika mwili. Kwa hiyo pengine kwa maana ya kumchukua kama alivyofafanua kaka yetu pale, kama pengine isingewezekana kwamba labda alienda kumbeba au ilikuwaje, lakini pengine inaweza kuwa pia hata katika fikra tu, sababu Yesu yeye alikuwa katika mwili na shetani ni roho. Kwa hiyo kuna namna katika ulimwengu wa roho, kwa pengine alikuwa anajaribu kuwasiliana na Yesu, sio mpaka labda alikuwa amekuwa katika na yeye ameenda kabisa, anamuona huyu anambeba anampeleka mahali. Nafikiri ni katika tu mawazo, katika fikra, hivyo katika ulimwengu wa roho namna hiyo.
Sawa, kuna mkono nyuma, halafu tunakuja kwa mama. Tuende pale nyuma kwa. Okay. Hiyo ni maswali mapya tutabidi kutunza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimefurahi kwa sababu ndani ya
Okay, samahani. Una swali mpya?
Na swali jipya.
Swali jipya. Mama, una swali jipya au unataka kuongeza kwenye ile? Okay. Samahani kijana, kwa sababu tumefika, yani tuko saa 10 kamili, walituambia kwamba tuishie hapo. Kwa swali lako naomba utunze, kesho tuweke kipaumbele kwenye swali lako. Mwache mama nafasi hapa. Asante.
Asante mwalimu. Mimi hapa kwenye swala la Yesu kuchukuliwa na Roho, kwa uelewa wangu ninaposoma andiko hili, labda tulitafakari wote. Mimi ninaona kama alichukuliwa na Roho Mtakatifu. Nikisoma hii Mathayo sura ya 4 huu mstari wa kwanza inaniambia hivi: kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Mimi hapa naona ni vitu viwili tofauti. Aliyemchukua ni Roho, akampeleka kule ili akajaribiwa na Ibilisi. Inanipeleka hata kwa Filipo na towashi. Filipo alichukuliwa na Roho akamkuta yule towashi akijifunza chuo ambacho hakielewi maana. Yule alikuwa ni Roho, ina maana ni Roho wa Bwana, ni Roho Mtakatifu. Sasa kwa andiko hili ina maana huyu Roho Mtakatifu ndiye aliyemchukua Yesu akampeleka kule ili akajaribiwe na Ibilisi. Asante.
Yeah. Ya, nashukuru. Ni kweli pale, na tena tuna sehemu nyingine inasema kwamba Yesu alipewa Roho Mtakatifu bila ukoma au bila kikomo, sijui, bila kipimo. Kwa hiyo amepewa Roho Mtakatifu, yani alipokuwepo, yani maisha yake haikuwa na kizuizi chochote ili Roho Mtakatifu aweze kumuongoza. Kwa hapa sio shetani ambaye alimshawishi kwenda nyikani, ni Roho Mtakatifu. Halafu alimkuta baada ya siku hizi 40 akamkuta Ibilisi na mambo yale mengine yaliendelea pale. Nafikiri nimkaribishe, sijui nani anaenda.